Yes, mwanamichezo mwenzetu karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John. Mbele yetu tuko na Anwary Binde, ni mwamba kwelikweli kwenye takwimu za soka. Tunakwenda kuzungumza lugha moja tu ya kimichezo michezo zaidi, lakini wacha nikwambie kabla tujazungumza na Anwary Binde, wanaotupa nguvu ya kuzungumza naye ni Mabati Bora TZ, ni wazalishaji lakini pia ni wasambazaji wa mabati aina zote, yako migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau bwana, mfano wa Kigea anapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Wasiliana nao ili uweze kupata mabati mazuri, mabati imara kweli kweli. Ukinunua bati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshe, waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unasubiri nini? Fanya hivyo bwana. Ukinunua mabati mengi pia kuanzia 80 utapata simu ya kiganjani kama zawadi. Karibu, tunakwenda kuzungumza na kikubwa sasa, tunakwenda kutazama mchezo utakaokwenda kupigwa kati ya Jamhuri dhidi ya Yanga kutoka Tanzania bara. Ni mchezo wa aina gani? Tukitazama vikosi vya timu zote mbili, Yanga kwenye hii michezo ama haya mashindano mara kadhaa huwa wanatumia wale wachezaji ambao walikuwa hawatumiki sana kwenye mashindano kama ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara pamoja na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Imethibitishwa hivyo na kocha wake pia Miguel Gamondi alizungumza kwamba sasa tutakwenda kuwatumia wale wachezaji ambao mlikuwa hamuwaoni sana tukiwatumia kwenye ligi pamoja na mashindano ya kimataifa. Tuzungumze na Anwary Binde atuambie mawili matatu kuelekea kwenye huo mchezo. Bro, uko vizuri?
Yeah, niko vizuri.
Habari za wakati huu bwana?
Ah, shwari kabisa.
Christmas imekwenda vizuri?
Yeah, tuko hapa.
Ndio.
Na afya tunayo, tunamshukuru Mungu, mwaka unaisha vizuri.
Ndio. Okay.
Ndio.
Bro, mimi nataka tutazame mchezo wa Jamhuri na Yanga. Jamhuri watakuwa wenyeji kwenye huo mchezo, mchezo wa kwanza kabisa kwa Yanga. Tutazame kikosi cha Yanga ambacho mwalimu Miguel Gamondi alisema tutarajie kuona wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi sana kwenye mashindano ya Ligi ya Mabingwa pamoja na Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, atakwenda kuwatumia kule na atafanya vizuri kwa imani yake, na wachezaji kama kutakuwa na maingizo mapya pia tutapata kuyaona kwenye haya mashindano. Tukitazama hao wachezaji ambao wanawazungumza ni wachezaji wa aina gani? Kwa sababu tunafahamu wachezaji ambao mara kadhaa hawapati nafasi wanafahamika, kina Jonas Mkude mara kadhaa huwa wanaanzia benchi, akina Dennis Nkane, akina Bakar Salum Shwaboi na wengineo, kina Zawadi Gift Mauya na wengineo.
Yeah, umewataja wachezaji wengi na wengi waliowataja na majina mazuri na tumeshawaona wakicheza mpira, viwango vyao tunavijua, na mbali na hiyo huu ni wakati wao sasa nao wa kuprove kwa Gamondi kwamba wanaweza wakamuofa kitu zaidi ya kile ambacho wanakipata kwenye nafasi ambazo wanapewa.
Yeah. Ndio.
Kivipi? Ukiangalia sasa hivi kuna michuano ya AFCON, wachezaji wale wote A-list imeshachaguliwa na makocha na wako kempu, na mimi napenda uwepo wa Mapinduzi Cup kwa sababu sasa hivi ligi ingekuwa imesimama na wachezaji wengine wote wangekuwa wameenda tu likizo, wamekaa nyumbani, wamepoa, wanafanya vitu vyao.
Yeah.
Ukirudi tena baada ya ligi kurejea, maana yake inakuwa kama pre-season mpaka wachezaji wote tena waje washike momentum. So leo kwa hiyo michuano haya inawafanya waendelee kupata game time, waendelee kuweka fitness yao iwe vizuri na pia kuboresha maeneo ambayo hawako sawa, kwa sababu pia ni michuano ambayo ina pressure, lakini haina pressure kubwa sana kwa wachezaji aina hii. Ukiangalia wachezaji ambao wamebakia ambao hawapati nafasi ni wachezaji ambao wanaweza kucompete vizuri tu, wakashindana vizuri na kuweza kushinda hata mataji, kwa sababu si Yanga peke yake, ni Simba, ukiangalia Singida, ukiangalia Azam, kote wachezaji wake ambao wamekuwa tegemezi wamechukuliwa na timu ya taifa, yes, wale wachache.
Taifa, okay.
Kwa hiyo hawa ambao wamebakia ni nafasi yao sasa kwenda kuprove kwa mwalimu. Lakini ukiangalia levels ya timu za Kitanzania na kwa maana ya vilabu na Zanzibar ziko tofauti kidogo, lakini kwenye uchezaji utofauti unakuwa sio mkubwa sana. Ukiangalia jinsi ambavyo vijana wengi wa Kizanzibari wanacheza, wengi wako talented, wengi wana ufundi mguuni, wengi wanaweza kukaa na mali na wengi wanaweza kuzisumbua timu pinzani.
Okay.
Issue yao mimi nikiangalia mara nyingi inakuwa ni sehemu ndogo tu, ni eneo lao la mwisho la umaliziaji. Lakini Zanzibar imejaliwa mabeki wazuri na ndio maana wanasaidia Yanga pale tunawaona maeneo mengi tumewaona mabeki wa Kizanzibari wakifanya vizuri, viungo hapo usiguse.
Okay. Okay.
Yaani ni eneo ambalo Zanzibar wanaga wasiwasi. Ila kwenye eneo la ushambuliaji kidogo kumekuwa na quality iko chini, na si Zanzibar tu, hii ni dunia nzima.
Okay.
Ukianza kuangalia hapa ligi kuu yenyewe Tanzania bara, mtu ambaye anaongoza si mshambuliaji pase, ni kiungo mshambuliaji, lakini namba 9 pase ambaye anafanya vizuri Tanzania ukimtoa Baleke ni nani mwingine unamweka pale?
Yeah.
Hakuna. Hata ukienda duniani huko unakuta viungo washambuliaji ndio wengi wamekuwa wakiapia kwenye magoli kuliko washambuliaji. Kwa hiyo kidunia eneo la ushambuliaji kuna qualities zimepotea. Wale wakina Ronaldo, Dilima, Pase, wakina Lewandowski, wakina nani sasa hivi wanaanza kupotea, na sasa hivi kulikuwa na mifumo mipya ya uchezaji ambao walimu inabidi sasa waanze kuiandaa timu magoli yatokee maeneo mengi tofauti na namba 9. Lakini mfano kwa kikosi cha Yanga, let's say Nkane, Shwaboi,
Zawadi,
Zawadi Mauya unamwongelea hapo,
kuna Kude.
Metacha yupo Metacha kina Mkude, hao wote ni kikosi ambacho kinaweza kikakompiti na kikafika fainali kabisa kabisa.
Yeah. Okay. Ndio.
Ni ukiuangalia jinsi walivyo na uwezo wao. Lakini mimi hofu yangu ni upinzani ambao unakutana na vijana wa Kizanzibari. Si vijana rahisi sana ambao wanaweza kukubali. Angalia msimu uliopita, kombe limebaki Zanzibar pale. Sio kwamba hawa wachezaji hawakuwepo. Na Yanga walipeleka vikosi vya aina hii, wale wachezaji ambao wako wachezaji wa chaguo la pili na vijana. Lakini wote Azam, Yanga, Simba kuweza kufika na kuchukua lile kombe. Kwa hiyo ni mchezo mgumu na ni pia ni faida kwa makocha wa Kitanzania. Hii ni ligi imesimama, wapeleke macho Zanzibar. Kuna vipaji vingi sana, dirisha liko wazi na wachezaji wa Kizanzibar kidogo wako cheap, tuongee ukweli. Yaani mchezaji ambaye utampata kwa milioni 20, 30 ni mchezaji ambaye mzuri, mshahara wa milioni 1, milioni 2 kutokana na ligi yao ilivyo na maokoto kule yako chini kidogo, unaweza ukaokota na ukaja kukusaidia katika ligi yako. Kwa hiyo huu mchezo naamini utakuwa mgumu, naamini utakuwa hauna magoli mengi, naamini kila timu itaonesha mchezo mzuri, lakini pasi zitawekwa chini.
ANWARY BINDE, umezungumza mengi na umeelezea haya mpaka yale ambayo tulitarajia tusiyasikie huenda kulingana pia na hata sajili na vitu kama hivyo. Wakati huu mimi nataka nifahamu, imeongezeka pesa kwenye haya mashindano, mshindi anaondoka na takriban milioni 100 za Kitanzania. Hii inaweza kawa chachu sasa ya Simba na Yanga kutolea macho zaidi, hasa Yanga ambao tunazungumzia kwa wakati huu, kwa sababu tunaamini zawadi zilikuwa ndogo. Labda ukitazama Simba, Yanga, Azam, timu ambazo zinatokea Tanzania bara, kuna maanisha kwamba zilikuwa zitolei macho sana, hata vikosi vyao vilikuwa yani si vile vya kiushindani hasa, kwa sababu wakifikiria labda zawadi pamoja na mashindano yenyewe, wanaogopa labda kuriski wachezaji wao wakiwa na mashindano mengi, na yale mashindano ambayo wanapambania huenda hayana fedha nyingi ambazo zinaweza zikafanya labda yakawa na budget kubwa. Kuna baadhi ya wadau wanatafsiri kwamba timu za Zanzibar kwenye haya mashindano ya Tanzania visiwani kule wanakamia sana, kwa sababu ile pesa kwao inakuwa ni nyingi sana, wakiipata inaweza ikawa kama budget kabisa kuendesha timu hata miezi mitatu minne hivi.
Mimi siamini kama kuna kitu kinaitwa kukamia kwenye mchezo. Hamna kukamia. Kila mtu anajipanga kutokana na nafasi yake na mpinzani. Kwa kama mpinzani mgumu, utajipanga zaidi.
Okay.
Kama mpinzani unamuona ni wa level yako, maana yake hata maandalizi yake atakuwa ya level hiyo. Na hiyo ni kila sehemu, hata kwenye maisha yetu ya kawaida. Kuna sehemu unaona okay, naenda kufanya interview, ile sehemu ni ngumu, nitafanya research zaidi. Lakini unaona pale na pamudu CV yangu inaweza kuwa kubwa, kwa relax kidogo. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar ni kweli pesa ni ndefu na inaweza ikawafanya wakafanya vitu vingi sana katika timu zao, wakalipa mishahara, wakalipa posho, lakini pia wakafanya sajili na pia wakaendesha timu zao, kwa sababu uzuri wa Zanzibar eneo lao ni dogo. Kwa maana ya movement ndani ya Unguja peke yake unaweza uka-afford kutembea kwa gari tu mkatoka pale, na mara nyingi viwanja ndio vile vile, utaona Amani, utaenda Mao hivyo. Tofauti na Tanzania bara, utoke hapa uende uitafute Kagera, kutoka Kagera uitafute Mbeya, kutoka Mbeya uitafute sijui Tabora, sio kitu kidogo.
Toka hapo unatafuta mashujaa huko
Yeah, sio kitu kidogo. Kwa hiyo kwao kule ni pesa ni kubwa sana. Lakini kwenye ushindani miaka ya nyuma Tanzania ilikuwa inapeleka vikosi vyenye ushindani zaidi kule. Ukiongelea kuanzia 2018, 17, 19, 18, 17 kushuka nyuma. Ilikuwa kwa sababu gani? Timu zetu nyingi zilikuwa hazifiki mbali kwenye michuano ya kimataifa.
ya kimataifa, okay.
Sawa? Kwa hiyo unafika kipindi kama hiki, mmeshatolewa CAF Champions League, timu nyingi haziko makundi ya Confederation.
Ya Confederation.
Kwa hiyo unawaweka wachezaji wako wapumzike wa nini? Watu wote wanaenda kule, wanaenda kucompete. Lakini sasa hivi unakuta timu ina mashindano haya, kama msimu kuna AFCON, lakini kipindi kile unakuta timu ina mashindano haya. Kwa hiyo unakuta sasa ni wakati wa kuwaweka wachezaji wa rest kidogo ili kuwapa nafasi wachezaji wengine. Ndio maana unakuta vikosi vilikuwa vinapelekwa sometimes hata timu B zilikuwa zinaenda kutokana na aina ya mashindano ambayo mliopo na ratiba ambayo mnayo pia.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye ushindani Naamini hii pesa italeta chachu ya ushindani kwa sababu ni mzigo mrefu na Wazanzibari wataitaka zaidi kwa sababu kwanza iko nyumbani, alafu pia ni mashindano ambayo yanafanyika katika ardhi yao na wao pia ndio nafasi yao sasa kuonyesha kile walichonacho katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwa sababu sasa hivi unaona timu za Burundi zimekuja, kuna timu ya ibidi kutoka Kenya, naona Federation ya Kenya hivi kama wamewabania fulani hivi, lakini kiujumla pesa hii imeongeza hamasa kwa timu zote, na ndio maana unaona hata michezo iliyopita yote kila mtu amekuwa mgumu, hataki kufungwa kirahisi.
Kufungwa, yes.
Mechi mbili za ufunguzi goli hakuna, na hapo hapo kumbuka, mbali nayo milioni 100 ya zawadi, bado kuna milioni 1 ya mtu ambaye atafunga goli la kwanza ya kwake, lakini mpaka sasa hivi nyavu hazitikisika.
Ndio.
Yeah.
Kwa kumalizia, labda tunaiona Yanga ikinyanyua makwapa msimu huu huko visiwani Zanzibar, kwa maana iko kipindi ambacho umekizungumza ndio walikuwa wanapeleka timu zao full, ndio kipindi ambacho walifanikiwa. Miaka hivi karibuni Yanga hawakufanikiwa, na historia inaonyesha wao wamebeba mara mbili tu pekee msimu huu na kikosi chao walichoenda nacho, na ukitazama pia vikosi vya timu nyingine tunaweza tukazungumza au bado mapema sana?
Mapema sana kwa sababu timu karibia zote zimepeleka wachezaji ambao ni average kwenye vikosi vyao, si wale key player ambao wanawategemea, kwa sababu key player wengi wako kwenye majukumu ya national team. Kwa hiyo maana yake mpira uko kwa timu yoyote. Kwa mimi naamini bingwa anaweza akawa timu yoyote mpaka hivi sasa tunavyoongea.
Ndio. Mimi nikushukuru sana Anwary Binde.
Shukrani.
Ndio, ni Anwary Binde huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kweli kweli, lakini kwenye swala la Yanga kupata nafasi ya kunyanyua makwapa katika mashindano ya Mapinduzi Cup visiwani Zanzibar, amesema ni mapema sana, tusubiri muda utazungumza. Timu zote zina nafasi kwa maana bado ligi ndiyo kwanza imeanza, japokuwa ligi yenyewe ni ya muda mfupi, lakini kila timu pia ina nafasi ya kuweza kunyanyua makwapa kwa maana sahihi ya kuchukua kombe. Nani atachukua kombe? Tusubiri kuona. JKU watafanya walichokifanya msimu ulioisha, mimi na wewe hatujui. Tusubiri Mapinduzi Cup tarehe 13 fainali itapigwa na mshindi atajulikana. Tukutane tena muda na wakati mwingine, usiulize ni wapi, hapa hapa Data Sports, no bla bla.